Harmonize yupo kwenye mahaba mazito sana na huyu ndugu ama mdada ambaye kila siku anasema wamtaje. Unafahamu kwenye ile ngoma yake ambayo aliifanya kama rehearsal tu akiwa na band na nini, aliimba ule wimbo mtaje sijui na nini, akaeleza vitu vingi sana ambavyo kiukweli wengi wakawa wameshapata picha kwamba anayezungumziwa ni Kajala. Na hata kwenye Inda Club Tour kuna video aliweka kwenye Insta story yake ikiwa inamuonesha anamshika kichwa mdada ambaye nywele zake katia bleach, au sio? So Kajala tunafahamu kwamba nywele zake yeye ameziweka hiyo bleach ama amebleach nywele zake au vipi? Kwa hiyo watu wakawa wameshaelewa moja kwa moja kwamba anayezungumziwa hapa ni Kajala. Sasa leo ameweka video hii kwenye akaunti yake ya Instagram na hii ni kupitia Insta story.
And when this bad man is in love, I cannot hide my feelings. My baby, she say, for this Valentine, I just want to check my phone. I was like, yo, on time, let me do that shit one time. So, come on, I'm you. Yeah, that's how we start Valentine. Just small gift. Well, niggas, when you love somebody, don't pretend. Show that you love. Hata kidogo kama hicho unampelekea, unamwambia sikiliza, subiri Valentine tarehe 14, tarehe 9 leo. Oho, kwa Chicago pale pale.
Unamsikia Harmonize hapo anasema kwamba Badman yuko in love, yani jamaa amezama kwenye mapenzi mazito. So hizo ni zawadi ambazo amemnunulia mpenzi wake, yani hiyo ni zawadi ya simu tuseme, au sio? Anasema kwamba mpenzi wake alisema kwamba anataka kubadilisha simu, so akaona kwa nini asimfanyie jambo, na alichokiamua ni hicho, kumnunulia simu iPhone mpya kabisa hiyo kama unavyoziona hapo, na ameweka kwenye Insta story. Kwa hiyo Harmonize yupo kwenye mahaba, mahaba, mahaba mahabani wanasema. Jamaa sasa hivi anaumiza sana akaunti yake kutekea, kumjali mtoto mzuri na vitu vingine kama hivyo. Of course anayezungumzwa hapa ni Kajala, sio mwingine.
Yeah, kwa sababu wanavyosema mahaba amekatakata, wanasema amevunjwa vunjwa vipande vipande Harmonize. Kwa hiki ambacho nakiona hapa, na anazidi kuonyesha kwamba ni kweli yupo katika mahaba mazito, kwa sababu ukiangalia tangu mwaka umeanza huu, ukimwangalia Harmonize ni mtu ambaye haweki wazi sana, lakini anakupa ishara, wewe mwenyewe unaelewa nini ambacho anamaanisha. Nafikiri itafika wakati atatuweka wazi kabisa, anaweza siku moja akamposti mpenzi wake kwenye page yake ile ya Instagram, akamposti mpaka sura watu wakamuona. Lakini nafikiri muda huu anajaribu kutumia kidogo ishara au vielelezo ili
Sasa unataka post sura mara ngapi? Kwa sababu kwenye profile picture pale Instagram ameweka picha ya Kajala. So hapa labda kinachosubiriwa ni picha ya kimahaba kati yake yeye na Kajala.
Na caption nzito. Au sio? Sawa, na kama anavyosema hapo kwenye video ukimsikiliza anasema mtaje. Na ukikumbuka juzi kati baada ya kupost ile nyimbo yake aliwaambia watu pia wamtaje, akamzungumza mwanamke, akamuelezea mwenye sifa ambazo kwa asilimia kubwa ni za Kajala Masanja, mrembo wa Kinyamwezi huyo kutokea kule Tabora. Hatari sana. Kwa hiyo mahaba paka jamaa amenunua simu hiyo ya gharama kabisa kumpa. Kwa hiyo nafikiri wanasema mapenzi ni kikohozi au ni kama majani wote popote pale. Kwa hiyo tutaona mengi sana kuhusu haya mahaba yao.
Ningekuwa na ndugu yangu Jacob hapa angeniambia kwamba jamaa akafanya kitu cha kigiant, au sio? Kwa hiyo akafanya swala la kigiant kabisa, kununua simu na nini, kumnunulia mpenzi wake. Kwa hiyo yeye masuala yale ya kuombwa hela na girlfriend wake ni vitu vya kawaida. Anatofautiana kidogo na Max. Max ambaye anasema kwamba mdada akiwa anaombaomba hela inakera. Ingawa Harmonize hajasema kama ameombwa, alisema tu kwamba mpenzi wake alisema kwamba anataka kubadilisha simu, so yeye akaamua kumfanikishia, amejiongeza akamnunulia hiyo iPhone mpya kabisa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kigiant.
Yeah, of course ni raha kumnunulia mpenzi wako kitu wewe mwenyewe ukitaka tu, si mpaka kuombeombe, au sio bwana? Yeah, kwa hiyo nadhani Harmonize anazidi kama unavyosema mambo ya kigiant, anaonyesha hapo vitu heavy. Oh my yawe. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho Harmonize anakifanya, na mimi nafurahi kuona. Unajua kuna wakati watu wengi walihisi labda Harmonize yupo single tangu na mke wake Sara walivyozinguana vile, kwa hiyo akawa haeleweki yupo na nani, imekuja kuja hapa na Mama Zuu, lakini Mama Zuu ni kama vile tu wana mtoto tu, hakuna mahusiano. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nakiona hapa, nadhani huyu mtoto wa Kinyamwezi Amechukua nafasi kabisa mpaka Makonde mwenyewe anakuwa na anatapatapa yani kama kambale kwenye matope. Hatari sana.
Sema Makonde hajachukua round, unajua tangu amechana na Sara sio muda mrefu sana umepita. Sasa hivi tayari tena ameshaingia kwenye ulimwengu mwingine, anasema yuko in love, au sio? So sijui maybe aliyekuachana na Sara kwake yeye haijamuumiza sana, kwa sababu kama ingekuwa imemuumiza maybe angechukua muda mrefu kidogo. Unajua kuna ile kupona na nini, stress, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kuachana na Sara yeye kwake yeye kimekuwa ni kama amekikubali haraka na ameruhusu, ame move on mapema sana mpaka kufikia kwenye stage ya kupata mtu. So maybe na Sara naye siku moja atakuja kutuonesha mwanaume wake. Ingawa Sara, kama unakumbuka post yake ya mwisho, aliongea, aliandika vitu vingi sana, akasema, yani ukitafsiri alichokiandika ni kwamba ameacha milango wazi, kama itatokea siku Harmonize anataka kurudi basi yuko tayari, lakini haimaanishi mbali na madongo yote aliyoandika kipindi kile kwamba anamchukia Harmonize, haiko hivyo.
Yeah, ni kweli kabisa. Na kiukweli kuhusu issue ya Sara na Harmonize, nafikiri mimi binafsi sasa hivi sijui ndoa yao inaendeleaje.
Ndoa imevunjika, inaendeleaje ndio nini sasa?
Kama amekiandika Sara ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa hapendi mambo ambayo yanaendelea mtandaoni. Kwa hiyo you never know, kwa sababu talaka yenyewe hatujaona vile vile, hiyo tu ni mtandaoni, kwa huwezi kujua. Umeona? Of course ikawa ni kweli watu wakaamini wameachana, lakini huwezi jua nyuma ya pazia kuna nini. Lakini kiuhalisia tunaamini hivyo kwamba hakuna ndoa, wameachana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unanielewa vizuri
Harmonize alisema mwenyewe yuko single. Kama unakumbuka mwaka jana alikuwa live kwenye akaunti yake ya Instagram, akaongea vitu vingi sana, akaeleza the way ambavyo yeye na Sara kuachana kwao na vitu vingine kama hivyo, na akasema kwamba sasa hivi yuko single, au sio? Ingawa kuna kipindi nilikuwa naona kuna dada mmoja wa Kenya kama alikuwa anamfuatafuata sana Harmonize, sijui iliishia wapi. Nilikuwa naona alienda Zanzibar na yeye anashare sehemu moja na Harmonize, magari anayotumia Harmonize Zanzibar na yeye anapost na nini, so nikajua pengine itakuwa ndo chimbo jipya la Harmonize, lakini haijawa hivyo. Tunaona tena mambo yamegeuka, yamekuwa kwa Kajala sasa hivi anapostiwa ndo hivyo kwenye profile picture, kwenye tour. Kuna baadhi ya video ambazo zinasadikika kuwa ni za Kajala na Harmonize, ile nyingine ambayo anamshikashika nywele kichwa kama cha Kajala. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo kiukweli yamebadilisha upepo wote ambao watu sijui kama walikuwa wanaweza kutegemea ipo siku Harmonize atakuja kuwa na mahusiano na Kajala, lakini ndo hivyo kwa anachokiandika tuseme tu kwamba tuseme imetosha kutuaminisha kwamba yeye na Kajala ni wapenzi.
kabisa. Na ukiona mwanaume yupo katika mahusiano alafu anaonyesha mapenzi kama haya, labda atamposti mpenzi wake, atampa zawadi, atafanya nini. Ukiona mtu anafanya hivyo, jua kabisa ameingia mazima katika hilo penzi na anaenjoy, kwa sababu unajua ukianza mahusiano wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, unakuwa unajua kabisa huyu ni mwanamke sahihi kwangu na nampenda. Na kuna wengine wanaweza kusema kwamba Harmonize na Kajala kama vile Harmonize mdogo, umri hawaendani. Lakini ukiangalia mara nyingi wanawake ambao kidogo wamekuzidi umri sio wasumbufu sana, yani ni watu ambao wanaelewa nini ambacho pengine inabidi kifanyike kwenye mahusiano. Hawana stress sana kama hawa ambao kidogo hawa kidogo mabinti wadogo wadogo hawa.
Una experience wewe?
Na anaangalia mahusiano ya watu yanavyoenda. Yani iko wazi, mtu ambaye kidogo amekuzidi umri, yani ni mkubwa kwako kidogo, mnakuwa kuna ile anaelewa, yani kuna kule kuelewana, kutokusumbuana sana. Lakini mabinti wadogo wadogo hawa wanakuwa shida kidogo, bado wana mambo mengi.
Anyway, tuambiwe na mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho anakifanya Harmonize kuonyesha kujali ama kumjali mpenzi wake, zawadi kama hizo za simu, iPhone na nini. Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.